Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo moja kwa moja tunaungana na mwandishi wetu Steve Shitera akiwa anafuatana na msafara wa M-Pesa sokoni ambao uko eneo la Kiserian, kaunti ya Kajiado. Kwa sasa Shitera, tueleze hali ilivyo ukifuatana na msafara huo wa M-Pesa sokoni.
Babu, bila shaka wanasema kwamba kila lililo na mwanzo halikosi mwisho, na bila shaka msafara wa M-Pesa sokoni unatia kikomo leo baada ya kuzuru maeneo ya kituo cha mabasi jijini Nairobi, Rongai. Hivi sasa msafara uko Kiserian. Kumbuka kwamba ni msafara ambao umekuwa ukizunguka taifa kwa minajili ya kusambaza ujumbe wa kuadhimisha miaka 18 ya huduma za M-Pesa nchini. Ni msafara ambao umepokelewa na Wakenya kwa heshima kubwa sana, manake ukiangalia umati ambao umekuja kushuhudia yanayojiri kwenye msafara ni umati mkubwa tangu tulipoanza jijini Mombasa hadi hivi leo tunamaliza katika kaunti hii ya Kajiado, msafara unakamilikia Ngong. Kumbuka kwamba M-Pesa inasherehekea huduma mbalimbali tu ambazo zimeweza kubadilisha maisha ya Wakenya na kuweza kuwainua kiuchumi, hususan wafanyabiashara. Hapa niko na msimamizi wa mauzo kutoka Safaricom ukanda huu wa Nairobi, Bwana Akal, aweze tu kutueleza ni vipi msafara umeathiri wakazi na wananchi ambao tumekutana nao.
Asante. Kwa majina naitwa Michael Akal. Nimefurahi sana kuwa na partnership na Radio Citizen na the Royal Media Group. Tumekuwa the six regions within the country, na leo sasa ndio tunasema ni tamati ya almost 7, 6, 7 weeks of going round the country kushukuru customers wetu kwa kuwa na sisi for 18 years. So see, we just thank you. Tumekuja kushukuru customers wetu kwa kuwa na sisi kwa huduma ya M-Pesa kwa miaka 18. So saa hizi tuko Kiserian, tumekuwa country bus, watu walikuwa wengi, the reception was good, tumepeana zawadi kule. Tumetoka Rongai na pia pale watu wamekuwa wengi na tumepeana zawadi nyingi, airtime, t-shirts, fridge. I think tumeacha fridge Rongai. Saa hizi tuko Kiserian na tutatamatisha pale Ngong stage area. Tunawakaribisha customers wetu wote ambao ni wa M-Pesa na hata wale si wa M-Pesa, karibuni, kwa sababu tunakuja kusherehekea miaka 18 ya kuwa na M-Pesa.
Ni huduma gani tu ambazo unaweza sema M-Pesa imejivunia kwa muda huu wote ambao imekuwa na Wakenya?
Tulianza na send money, withdraw. Sasa saa hizi tuko kwa buy goods, mahali ambapo sasa kama ni mtu mfanyi biashara unaweza kuchukua till pale, watu wakilipa walipe bure. Kuna pochi la biashara, mahali ambapo unaweza tenganisha pesa yako ya biashara na pesa yako personal. Na sasa we've taken it a notch higher, unaweza pata loans kwa pochi na unaweza pata loans kwa till. So endeleeni kutumia, wale ambao ni wafanyabiashara, tuendelee kutumia pochi na lipa na M-Pesa. Isitoshe pia tuko na the cheapest smartphone ya 2999, that is Neon Smarta 2. So tuko nazo hapa na tuko nazo kwa maduka zetu zote Kenya nzima. Ndio.
Bila shaka huyo ni Akal. Tumekuwa na kumbuka msafara huu umekuwa ni ushirikiano mkubwa sana wa kampuni ya Royal Media Services na Safaricom. QT, tueleze tu umejionea nini katika msafara huu mzima kwa siku 30?
Tumepokelewa vizuri tena sana na wateja wa Safaricom na of course our fans as Radio Citizen. Imekuwa ital tena sana, yani mambo imekuwa ni vulai. Tunakuja kwa ground, tuna connect na mafans wetu. That is something that is very important also to the station. Na pia kama wewe unatumia M-Pesa ama unatumia Safaricom, mtu wangu, wewe kama youth, kitu ya maana naweza kuambia it's very important kusave. Ingia pale kwenye Ziidi Money Market Fund, enda pale, rusha 50 yako, rusha so yako, rusha thao yako, rusha tu do yoyote yenye uko nayo uweze kusave pale. But imekuwa amazing tena sana. Mafans wetu tunawapenda tena sana. Thank you so much. Na of course nimefunza Shitera moja mbili jana, sijui kama aliongelesha Sheng, but imekuwa ital tena sana. Watu wetu chude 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 genje, imekuwa ital tena sana.
Asante sana bila shaka.
Umesahau tuko wapi saa hizi?
Chude chude.
Saa hii tuko wapi?
Tuko Rongai.
Tuko Rongamatai.
Rongamatai.
Kisembe Terian. Alafu tunamalizia na Ngombo Tong, sawa?
Asante.
Tunamalizia.
Bila shaka hiyo ni lugha ya majenzi. Kumbuka kwamba msafara huu mzima umefanikishwa na kitengo cha mauzo katika kampuni ya Royal Media Services. Sitaondoka bila kupewa jambo moja tu kutoka kwa kitengo hicho. Anthony Kimondo, tueleze tu msafara umekuwa vipi na tutarajie nini katika kampuni ya Royal Media Services?
Kumbuka tumekuwa na utangamano mzuri kati ya Safaricom na Royal Media, na msafara huu unatuelezesha kwamba tumekuwa tukitangamana na wateja wetu, wasikilizaji wetu na mashabiki wetu wote. Kwa hivyo tunaomba pia kampuni ya Safaricom tuendelee kushirikiana pamoja kwa mambo ambayo yanayokuja huku mbeleni kutoka Sambaza, na hata Safaricom itapotimia miaka 25 tuwe pamoja, tufanye kazi pamoja.
Asante sana. Bila shaka ni msafara tu mzima ambao unaendelea na ni ushirikiano ambao ni dhabiti kati ya Royal Media Services na Safaricom. Kumbuka kitengo kizima cha mauzo katika kampuni ya Safaricom kikiongozwa na akina Masi Midhamo, Anthony ndio wamefanikisha shughuli hii unaiona kwa siku 30 ambazo zimepita. Bila shaka tutazidi tu kupasha katika taarifa zetu za hapo baadaye. Mimi narudisha usukani kwako Babu.
Asante Shitera kutoka Kiserian. Usisahau kwamba pale